Ni simanzi na majonzi yametanda hapa katika ibada ya mazishi ya kumpumzisha katika makazi yake ya milele Goodluck Teveli, mkazi wa kijiji cha Ngiresi kilichopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambaye yeye aliuawa katika juma lililopita siku ya Alhamisi kwa kukatwa na panga shingoni.
Mimi naitwa Julius Monga Sandile, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mtoto kijiji cha Ngiresi. Ilipofika saa 4:30 nilifika maeneo ya nyumbani kwangu. Baada ya nusu saa nikasikia kelele, watu wanapiga kelele. Nikakimbilia maeneo ya tukio, nikamkuta Bwana Goodluck Teveli Molel alilala chini maeneo karibu na nyumbani kwake mita kama 50. Watu wanalia, watu wanamwokea mwili wa marehemu amekatwa shingo. Kumwangalia tukakuta kama amekatwa shingo na akaviringisha miguu. Baadaye tukachukua hatua ya kupigia polisi yule wa kata. Baada ya muda kama dakika 40 au lisali moja alifika eneo hili, na alipofika akasema gari la polisi, naona kama kuna shida ya mawasiliano na wale, kwa sababu kuna watu wenye magari huku, tunaomba tuchukue mwili tuufunike tuupeleke polisi, baadaye tukapeleka mochwari. Tukafanya hivyo, tukaupeleka mpaka saa 12 tukahifadhi huo mwili wa marehemu. Baadaye polisi waliendelea kuja, wapelelezi walikuja kupeleleza baadhi ya watu, na baadaye wakaruhusu kwamba mpange utaratibu wa kuzika. Sisi tutaendelea na upelelezi. Hapa tulipo kesho kuna wengine wanahitajika waendelee kwenda kuendelea mahojiano, kwa sababu wananchi baada ya siku moja waliendelea kutafakari kwamba kwa marehemu alikuta banzi na nguzo moja. Baada ya kukuta banzi na nguzo moja, katika eneo la tukio alikokatwa kuna mabanzi na nini. Kwa hiyo wakahisi, wakamfuata mke wake wakamuuliza vipi mabanzi? Akasema mume wangu alikuja saa 4:30 kaangusha banzi hapa na nguzo. Akaniambia nakuja kuna mtu namuona. Sikumuona tena. Baada ya dakika 10 nikasikia nini? Nikasikia kilio. Toka kumbe ni mume wangu ameuawa. Kwa hiyo wale watu kawaambia muweke utulivu, tunaombeni muende polisi. Nikaripoti polisi kwa wale wapelelezi. Wakasema tunaomba wale watu waje polisi kutoa taarifa ili tuweze kutoa jibu, lakini wananchi waweke utulivu, wasubiri, maana polisi ndio wenye majibu kwamba nani kamuua mtu.
Mpaka sasa hivi labda kuna watu wote ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi.
Ndio, kuna watu wawili ambao wameshikiliwa, ambao walikuwa na marehemu kuanzia saa 1 wakapanda nao mpaka kule juu, wakaenda wakanyoa, wakarudi. Ukweli hata sisi kimetuuma sana, maana ni tukio la nne hili likitokea ndani ya kijiji chetu, kwamba tutajitahidi kushirikiana na polisi na polisi jamii kuimarisha na vijana walevi ambao wanalewa bila nani mchana kutwa.
Goodluck Teveli, dereva bodaboda, ndio ilikuwa shughuli yake kubwa ambayo ilikuwa ikimuingizia kipato katika familia. Lakini tumezungumza na viongozi wa serikali pamoja na dini ambao wao wamewaasa wananchi kuhusiana na namna ya kukabiliana na matukio haya.
Kwa majina yangu mimi naitwa Simon Emmanuel Meyan, ni mchungaji wa kanisa la KKKT usharika huu wa Bangata. Vifo vipo na kila mtu ataondoka kwa namna yake, lakini vifo vingine vinaleta uchungu kama wa kifo kilichosababishwa na mkono wa mwanadamu. Na sisi tunaamini kama kanisa ya kwamba laana inadumu na inakaa mikononi mwa watu, kama ambavyo neno la Mungu linavyosema katika Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 8 hata 11 kwamba Kaini alipomuua ndugu yake na Mungu alileta laana juu ya ardhi ya Kaini. Kwa hiyo laana hiyo inaweza ikadumu kizazi baada ya kizazi, na wakati mwingine matukio yanaweza akaendelea kuwepo na kukumbushwa kila wakati kwa vizazi mbalimbali. Na si kama kanisa tumeshauri kwa misiba kama hii, ni muhimu sana kama jamii kwa pamoja, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali na wanajamii kwa ujumla, bila kujali dini, dhehebu, wote kwa pamoja ambao tunachukia hali hii ambayo inatokea, tukaungana pamoja kufanya maombi ya toba kwa ajili ya waliokwisha kufanyiwa vitendo hivyo, lakini kwa ajili ya ardhi ambayo inapokea damu siku kwa siku, damu ambazo hazina hatia.
Kwa majina ni Mama Christian, kijiji cha Olgilai. Mimi kama mama, hili tukio limenigusa, limeniumiza. Ninawasihi vijana, watoto wetu, Wamtafute Mungu, kwa sababu Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu ya kumshinda huyu adui. Ninawasihi watoto wangu vijana wamgeukie Mungu, wamtafute Mungu. Inasikitisha kwa sababu vijana ndio wenye nguvu tunaowategemea, vijana ndio nguvu kazi yetu sasa hivi, lakini inapotokea vijana kuwa katika hii hali inaumiza taifa kwa ujumla.
Marehemu Goodluck Teveli alizaliwa mnamo mwaka 1992.
Kwa hivyo nawaombea ya mambo kuwasaidia. Na kama mtangazaji alivyosema kwamba wasichana wa boma la Lekuta akiondosha hata mmoja, kuondoka ni jambo la kuwaambia wasichana boma la Lekuta.
Umauti ukamkuta siku ya tarehe 21 mwaka 2022 mwezi huu wa 4, na kifo chake kinadaiwa amekatwa panga na watu wasiojulikana katika eneo la shingo.
Lingine nashukuru sana kanisa mlipokuja kutufariji kuanzia siku hiyo mpaka siku ya leo.
Ameacha mke na watoto wawili wa kiume.
Mkasema kuna maji tumalize.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Naombeni kabisa msituachie tushiriki kwenye boma Naomba watumishi.
Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi Media.